Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Sudi, nashukuru kwa kuweza kuwa na msimamo wako. You have a lot of wisdom on you. Utaweza kuwa na madigrii 10, madigrii 20, but the most important thing is the wisdom ile Mungu amekupa, na ninaona wewe uko na wisdom ya kufikiria mambo ya nchi kuweka pamoja. Ni ukweli siku ya leo tumekuja kwa sababu vile siasa inaenda, na tunajua tulikuwa huko 207, 208, na hata nyinyi waandishi wa habari, nyinyi si wageni, mnajua ile mambo ilifanyika, na ilifanyika tu kwa sababu ya incitement ya wale sasa wako bado kwa hiyo serikali wanaongoza, na wale wanakuja sasa ati kwa handshake na you know very well. Unajua hao wengine hakuna wakati wameingia serikali yoyote ikaponyoka. Na nilisema siku ingine watu wakanichukua kwa njia mbaya, nikisema tuende na track record ya mtu, ile siasa tumefanya kutoka 63, watu wakaona kama nachukia watu wengine. Mimi sina chuki hata kwa Raila Odinga, mimi sina chuki, he is a leader, but all of us we need to think about the people of this country because vile sasa tunaenda. Jana nilikumbushwa na mzee mmoja nikifanya siasa kwangu, ati nilikuwa nawaambia mimi nawaomba afadhali mninyime kura, lakini mpee rais kura. That's what I was doing in my constituency. Na wako watu wa Bahati watasema na hiyo. Sudi pia he was saying just the same. Sasa huyo tuliombea namna hiyo, tukiona mambo mengine inaanza kupinduka ni mambo ya huzuni. Lakini kwa siku ya leo sisi na Sudi na viongozi wetu ambaye tuko hapa tumefikiria kitu moja. Tukuje tuwajulishe hiyo upepo mnaona huko juu, wananchi, vile Sudi amesema, nyinyi mukae united. One day itakuwa ni siku yenu. 5 years you have one day. And let me tell you, Wanjiku ameumia na anavumilia. Na ameumia, hakuna pesa, hakuna nini, iko shida. Now I want to tell these people wale wako juu anapanga panga hiyo mambo. Msifikirie Wanjiku hata mama yule hajui kusoma, hana akili ya kuweza kuangalia. Ningeuliza wewe, nyinyi mko hapa wengi mna wamama nyumbani, wazazi wenyu. Mimi niko na mama yuko na miaka 102. I know na nyinyi mnajua. Walikuwa wanakamata mtoto hapa, wanasema huyu mtoto ana joto, ana joto sana. Walisomea kazi ya daktari? No. It is a wisdom which they were given by God. Sababu huyu mtoto ana joto, atoe nguo, apewe maji. You know that wisdom is the thing we need here in the country. Na ndio inatusumbua sasa. Kwa sababu hata hii sasa walifanya kutoa Susan. Ni kama kujaribu kupiganisha Wakikuyu ya Rift Valley na Wakikuyu ya Central. Sasa ipoe Kang'ata. Sisi na Kikuyu ya Central we are together. Msikubali tupiganishwe. And I want to tell you today, Kikuyus of Central, they are with us. Na tuko pamoja. I want to assure you that. Na hata hapa nimefanya movement, tumekuja na Sudi na wengine, tukaenda Sugoi. We were not going because of anything else. Is to assure you that miaka yenyu na ile tunakaa hapa, sisi vile Sudi amesema, we shall never fight again. We shall never. We are fighting for what? For what? Kila mtu ana haki yake. 1963 tukichukua uongozi tulikuwa watu milioni 7. Na watu walikuwa wanapigania, hata sisi walipigania uhuru, hii mashamba tungepata bure, hatuwezi kutoshea. Ningewauliza leo bado wako? Bado wametoshea? Na ikifika hata milioni 100, si bado tutatoshea? Tutatoshea tu. Uhai na maisha ni ya Mungu. Nawaomba sisi, sio Rift Valley peke yetu, sio Wakikuyu na Wakalenjin peke yao, but all tribes. Kila mtu ana haki yake. Na mjue kukaa na kabila zote, kila kabila ina kipawa yake. When we join this gift pamoja sisi wote ni utajiri kwetu. Kwa hivyo hawa vile wanafanya huku, wanatoa Susan Murkomen. And I will ask you a question. So what? Sasa watatoa hao nasema ni wabunge wale nominated na nini? So what? Wanasema hata sisi wengine watatupiga, so what? Wanasema wengine watatuua, so what? The word is so what? Because until where? I would like to remind the Kenyans, the most powerful president in Kenya, the founder of this government, the founder of this country, Mzee Jomo Kenyatta, tunampenda sana na alifanya kazi nzuri na ile wazee walifanya nao. Lakini I want to remind people, mliona kama amelalishwa hapo bunge kama amekufa? Did you see him? Kila mtu alikuwa anapita hapo akimwangalia. Moi alilala hapo. Moi alilala hapo. Kila mtu akamwangalia. I want to remind you, even me na Sudi na wewe utalala namna hiyo hiyo. And we shall go.
Ila watu walitendea vibaya, kama kuna watu waliua ama walifanya mambo gani, wako kesi sasa mbinguni. Hiyo kesi sio yetu, kwa sababu utaweza danganya nyinyi sisi mambo ya usiku, kwa sababu hatujui, lakini mambo ya mchana tunajua, tunajua na tunaona. Hawa wako kwa kesi zao wanafanya huko. Why don't we learn on this? That even if you are so powerful, one day you will die. So sisi tunaomba kuambia tukae pamoja, let's be united. Ile kitu unakula ni yako ndugu yangu, hata wewe mtu wa media, mimi nakula yangu, ule mwingine anakula yake. Ni nini tunapigania? Yaani ni kuonekana the more people are rich, the more queue inaendelea. They need to pray God. And I want to advise him for one thing. Kwa miaka yangu ile niko naye. And I use that na natumia hiyo na Sudi najua nimemuona utaratibu yake na watu wengine. Ukiona pesa ikianza kupanda juu, uone madaraka ikianza kupanda juu, my friend, tafuta ngazi, anza kuteremka chini. Because you three, you cannot be united mkiwa juu. Lazima moja itakula mwingine. Wacha mali ikae juu, madaraka ikae juu, lakini uteremka wapi? Uteremka huko chini. And you stay life with the people. Eh? Sasa hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12. Na alikuwa na roho ndani yake ile alisema, mmoja wenyu wa nyinyi 12, mmoja ni msaliti. Alimfukuza? Alimfukuza? Hakumfukuza. Democracy from the book, from the Jesus. Hakumfukuza. Lakini ilifika pahali mtu akajitoa. Akasema itapolia jogoo ya tatu,